Watu ambao wamepewa namba zile za usajili mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wanaostahili kupewa namba na ambao wamepewa namba ni karibu watu 19,926,015. Sio mpaka sasa hivi, hiyo takwimu hizo mpaka mwezi uliopita wa Januari. Hao ndio watu ambao wenye namba za utambulisho. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake kwamba watu hawa wote wameshasajiliwa rasmi na wameshatambuliwa. Kwa hiyo wanastahili kupata huduma sawa sawa na mtu ambaye ana kadi ile ya NIDA. Unapokuwa na hii namba, kama kuna mbolea ya ruzuku ya Mama Samia, mwaka jana nimetoka huko Morogoro, ilibidi nitumie muda mrefu kulifafanua hili. Na kwa hiyo nataka nitumie fursa hii vile vile hapa kulifafanua zaidi kwamba mtu yote ambaye ana namba hana kadi, basi hana tofauti na yule ambaye ana kadi. Tofauti yake ni kwamba yule ana kile kipande tu, lakini kwa maana ya upatikanaji wa huduma, namba hizi zinatambuliwa na zinapaswa zitambuliwe na taasisi zote katika nchi hii. Iwe unakwenda benki, iwe unakwenda kuchukua nini msaada wa TASAF, iwe unakwenda kuchukua mikopo ya jasiriamali halmashauri, iwe unakwenda huduma yoyote ya serikali inatolewa kwa mtu ambaye aidha anayo kadi ama bado hajapata kadi, lakini ana utambulisho, ana namba yake ya utambulisho. Hilo lilikuwa ni la msingi sana. Milioni 11,295,308. Tuko pamoja? Alafu vitambulisho vilivyochukuliwa na wananchi, hivi vingine hivi ndio vilivyozalishwa ambavyo vimechukuliwa na wananchi ni 9,687,708. Maana kuna watu hapo zaidi ya milioni ngapi? Kwa haraka haraka nasema zaidi ya milioni, karibia milioni 2. Si ndio? Hawa hawajaenda kuchukua vitambulisho vyao na vipo. Kwa nitoa wito kwa wale ambao hawajaenda kuchukua vitambulisho, kwanza waende wakachukue. Sasa je, hawa ambao hawajapata vitambulisho ni hatua gani serikali imechukua na kwa nini mpaka sasa hivi hawajapata vitambulisho? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani, kupitia bajeti ambayo mimi nilisoma kutokana na mwelekezo wa Mheshimiwa Rais ya jinsi ambavyo tunaweza kulipatia ufumbuzi tatizo hili la wa kudumu. Katika bajeti mwaka huu tulitenga fedha shilingi bilioni 42.5 kwa ajili ya kuzalisha vitambulisho 13 milioni. Na tukizalisha vitambulisho hivyo, maanake hii deficit niliyozungumza hapa itakuwa hii upungufu wa hao waliokosa vitambulisho watapata na ziada vitabakia. Kwa sababu vitambulisho tunatoa kila mwaka. Kwa sheria ya sasa hivi tunasema miaka 18 ukifika unahitaji kupata kitambulisho. Kwa hiyo kama mwaka huu una miaka 17, maana yake mwakani wako watu ambao watatimia miaka 18, itabidi tuwapatie. Ingawa tupo katika hatua za kuangalia mchakato wa mabadiliko ya sheria, tuone uwezekano wa kutoa vitambulisho kuanzia mtoto anazaliwa leo, na hivyo itaongeza hata uhitaji wa vitambulisho zaidi. Lakini kwa mujibu wa sheria sasa hivi ni kwamba miaka 18. Kwa hiyo ndio maana tukaweka idadi kubwa zaidi ya vitambulisho kwenye bajeti yetu ya mwaka huu. Na mpaka tunapozungumza tayari serikali miongoni mwa hizo shilingi bilioni 42.5 imeshatoa shilingi bilioni 15. Na tayari tumeshaagiza vitambulisho ambavyo kati ya hivyo vitambulisho 2,271,898 vimeshafika na vingine vimechelewa kufika.